Neno kazi linatafsiriwa kuwa shughuli inayohusisha akili au nguvu za mwili kwa lengo la kupata kipato ili kukidhi haja mbalimbali.
Nachanganya mchanga, nampelekea fundi juu. Kama kuna kujenga, nanyanyua tofali, napeleka fundi, kumpelekea fundi juu, akafanyia kazi.
Hamna kazi saizi ya wanaume, kila hadi mwanamke mwenyewe naye kazi anafanya.
Hapa ni kata ya Lilambo, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Ujenzi wa kituo cha afya unaendelea. Haya ni matunda ya agizo la Rais Samia Suluhu Hassan kutumia mafundi wa ndani. Tofauti na kwingine, zaidi ya fundi wa hapa ni wanawake walioamua kusaka mkate wa siku.
Kuna shamba nililima, nimepanda mahindi, kwa hiyo nilishona mbolea, nimefanya kazi, nimepata mbolea. Na bado naendelea tena kupambana, nimpeleke mwanangu shuleni.
Mwanangu ana miaka 12, anasoma darasa la 4, shule ya msingi Mateka. Nikipata hela naweza nikamsaidia kumnunulia daftari, chakula, ile ya akiba inayobakia namnunulia uniform kama kuna kifaa kimeisha.
Hali yangu kidogo kiugumu wa maisha ilikuwa yani kidogo nilikuwa na yumba yumba wanangu jinsi ya kumsomesha mwanangu, lakini sasa hivi nashukuru Mungu hapa ninapofanya kazi na nasaidiwa, mwanangu anaendelea vizuri na mimi mwenyewe naendelea vizuri, napambana na kazi.
Ninavyomuona rais wa mwanamke, kwa hiyo na mimi ananipa nguvu ya kujituma, kujitafuta kadiri niwezavyo.
Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu kwa kutuamsha, kwa kusema wanawake tunaweza.
Najisikia furaha Rais Samia anaendesha nchi yetu, na sisi wanawake tusishangae, ipo mwaka sisi tutakuja kupambana. Kulima, tunashangaa, tunaenda kazi ngumu kama hizi tunazifanya, hatushangai.
Mama yuko kazini.